Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi as-sadiqil amin wa alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin, wa ba'd. Katika kitabu hiki cha maswali yanayohusu saumu, aliulizwa al-allama al-Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Tulifungua jana kitabu hiki baada al-isha, na leo biidhnillah al-karim tutaendelea nacho. Swali la kwanza aliloulizwa kuhusiana na saumu, madha yajibu an naf'alahu fi Ramadhan, ni jambo gani ambalo tunawajibika kulifanya katika mwezi wa Ramadhani? Sheikh rahimahullahu ta'ala akaeleza kwamba Ramadhani ni mwezi mtukufu wenye baraka, ndani yake Allah ameishusha Qur'ani, Qur'ani ambayo ni mwongozo wa watu. Akasema Allah amejaalia saumu ya mwezi wa Ramadhani kuwa ni nguzo, mpaka akafikia kusema rahimahullah, sisi tunapoutazama mwezi wa Ramadhani huwa tunaona kuna minasaba mingi ilitokea ndani yake, na minasaba hiyo wanapoikumbuka Waislamu hufurahi. La kwanza, mnasaba wa kwanza, Allah tabaraka wa taala ameshusha ndani yake Qur'ani. Qur'ani imeshushwa katika mwezi huu mtukufu. Huu ni mnasaba wa kwanza ambao tuliusoma jana kabla ya al-Isha na kabla ya at-Tarawih. Leo tutasoma mnasaba wa pili. Mnasaba wa pili katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mambo yaliyotokea huko katika mwezi mtukufu kama huu. Anasema ghazwatu Badri, ni vita vya Badri. Vita vya Badri vilipiganwa mwaka wa pili Hijiria katika mwezi kama huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo inapoingia Ramadhani tunajikumbushia kadhalika mnasaba wa vita vikuu katika vita vyote vilivyowahi kupiganwa na Waislamu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vita vya Badri, ghazwatu Badri. Anasema wa kanat ghazwatu Badri fi sanati thaniyati min alhijra, vita vya Badri vilipiganwa mwaka wa pili Hijria, tangu Mtume kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Vita hivi vilipiganwa mwaka wa pili. Wakana sababuha, na ilikuwa sababu ya vita hivi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Madina, hakudhamiria kwenda kupigana jihad, hakudhamiria. Wakana sababuha, na ilikuwa sababu iliyopelekea vita hivi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama sami'a, alipata habari, alisikia, anna iran liquraish, ya kwamba msafara wa makuraishi wa kibiashara. Iri ni msafara wa wanyama waliobebeshwa juu yake aina mbalimbali za vyakula, wakitoka Sham, ima ni farasi, ngamia, punda, wale wamebebeshwa zabibu, wale wamebebeshwa tende, wale wamebebeshwa ngano, shairi.
Msafara huo wenye bidhaa hizo huitwa ir. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa na habari, alisikia anna iran liquraishi, kwamba msafara wa vyakula, msafara unaomilikiwa na Makuraishi wa wanyama, yaquduha Abu Sufyana, ambao unaongozwa na Abu Sufyan. Zama hizo Abu Sufyani ni kafir. Qadimatun min ash-Shami, msafara huo unakuja kutoka Sham ila Makkata, kuelekea Makka. Mtume akapatwa na habari hizi kwamba kuna msafara wa kibiashara wa vyakula wa Makuraish umetokea Sham unaelekea Makka. Falamma alima bidhalika, alipolijua bwana mtume jambo hilo sallallahu alayhi wasallama, nadaba ashabahu as-sari'a minhum an yakhruju ila hadhihi al-'ir. Nadaba ashabahu, aliwaita masahaba zake, as-sari'a minhum, wale ambao walikuwa na haraka, wale ambao ni watu wenye haraka, si watu wa ajizi. An yakhruju ila hadhihi al-'ir, watoke kwa haraka, naam, kuelekea msafara huu, min ajli an yaakhudhuha, kwa ajili ya wao wauteke. Kwa nini wateke msafara wa watu? Kwani hakuna mikataba, hakuna makubaliano, hakuna maagano? Lianna Quraishan, kwa nini anasema lianna Quraishan? Kwa sababu Makuraishi istabahat ikhraja an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, walihalalisha ikhraja an-nabii, ile hali ya kumtoa na kumfukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, na masahaba zake, min diyarihim, kuwatoa kutoka katika miji yao, wa amwalihim, na mali zao. Walihalalisha kumfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Walam yakun bainahum wa baina an-nabii, na hakukuwa baina yao na baina ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ahdun wala dhimma, hakukuwa na makubaliano wala hakukuwahi kuwa na dhimma iliyopo baina yao. Hawana mikataba wala hawakuwa na makubaliano, sababu lau kungelikuwa na mikataba kwamba msivamie misafara yetu, tusipigane, tuheshimiane, ingelikuwepo hayo, asingelifanya hili jambo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini wakati huo huo hakukuwepo na haya, bali wamewafukuza wakawatoa katika miji yao kwa dhulma. Fakharaja sallallahu alayhi wasallama, akatoka Mtume sallallahu alayhi wasallama ila irihim, kuelekea msafara wao wa bidhaa, min ajli an yaakhudhaha, kwa ajili ya kuuteka msafara huo na kuviteka vilivyopo. Wa kharaja bi'adadin qalilin, na alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallama na idadi pungufu, idadi chache kabisa, hakutoka na watu wengi. 300 wa bid'ata ashara rajulan, alitoka na watu 310 na kadhaa. Bid'ata ashar, 10 na ziada. Katika lugha ya Kiarabu bid'a ina maana ya ziada, kuanzia 3 mpaka 9. Kwa hiyo ima 13 au 14 au 15, kwa hiyo 10 na kadhaa tunasema hivyo. Li'annahum la yuriduna alharba, kwa sababu hawakuwa wamekusudia mapigano wala vita. Walakinnahum, lakini wao, yani mtume na idadi ya masahaba 110 na kitu, yuriduna akhdha al-iri faqat, lengo lao wamekusudia kuteka ule msafara basi.
Falam yakhruju illa bihadha al'adad alqalil, hakutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa na idadi hii ndogo. Wa ma'ahum 70 ba'ira, ilhali Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba ma'ahum 70 ba'ira, wamepanda au wanangamia 70, 70 ba'ira, ngamia 70 kama usafiri wao. Ya'taqibunaha, wanawapanda ngamia hao 70, watu 310 na ziada wanawapanda ngamia hawa 70 kwa zamu. Ya'taqibunaha, wanawapanda kwa zamu, wanapeana zamu, kwa maana panda mmoja mwingine anatembea kwa miguu, hivyo hivyo. Fika bwana, nipe mimi zamu yangu, mpaka wafike kule sehemu. Hawakuwa na usafiri na hawakuwa na wanyama wenye kutosheleza. 700 ngamia kwa watu 310 na kitu. Wa farasani faqat, na farasi wawili tu. Kwa farasi walikuwa ni wawili, naam, na ngamia walikuwa ni 70, na idadi ya jeshi ni watu 310 na kitu. Ama Abu Sufyan kiongozi wa msafara ule wa Makuraishi, alladhi kanat ma'ahu al-'ir, ambaye ndiye aliyekuwa anao ule msafara, aliongoza msafara kutoka Sham. Fa arsala ila ahli makkata yastahithuhum, alituma ujumbe kwa watu wa Makka, sababu kipindi hicho hawajafika Makka. Yani mtume anataka kuwavamia wao, wanatoka Sham wanaelekea Makka, hawajafika Makka. Taarifa zikamfikia Abu Sufyan kwamba kuna mipango 1, 2, 3. Alichokifanya ni nini? Akamtuma mtu akimbie aelekee Makka. Fa arsala ila ahli makkata, akatuma mjumbe kuelekea kwa watu wa Makka ambao baadhi wako Makka wana mizigo yao inaletwa na Abu Sufyan. Yastahithuhum, akiwahimiza jamani, chonde chonde, harakeni jamani, himma himma, liyahmu irahum, ili waje waihami wauhami msafara wao wa bidhaa, wayamnauha, na wauzuilie ule msafara wao, min rasulillahi, kutokamana na mtume wa Allah, mtume asiupate, asije akauteka. Jamani, njooni chonde chonde, Muhammad amepanga njama. Fakharaja ahlu makkata bihaddihim wa hadidihim, wakatoka watu wa Makka huko bihaddihim, kwa nguvu zao, wa hadidihim, na silaha zao, wa kibriyaihim, na viburi vyao, wa batarihim, na majigambo. Kharaju, wametoka watu wa Makka, kama wasafahumullahu, kama vile walivyosifiwa na Allah, kwa maana kama vile ambavyo Allah ametaja sifa zao biqaulihi, kwa kauli yake katika Suratul Anfali aya ya 47. Amewasifia vipi? Akawaambia Waislamu, akawatahadharisha Waislamu wasiwe kama hawa, akasema ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina kharaju. Aya haikuanza mwanzo, mimi nimeianzia mwanzo. Enyi wale ambao mmeamini, msiwe kalladhina kharaju, ndio imekuja kwenye kitabu kharaju, msiwe kama wale ambao kharaju min diyarihim, wametoka katika makazi yao, wametoka kutoka katika miji yao. Hapo wanakusudiwa makafiri wa Makka waliotoka Makka. Kharaju min diyarihim, waliotoka kutoka katika miji yao na makazi yao, bataran, wa hali ya kuwa wana kiburi, bataran, hali ya kuwa wana kiburi, wariaa annasi, na kutaka kuwaonesha watu, wayasudduna an sabilillah, na wakawa pia na makusudio mengine mabaya, kwamba wametoka kwa hali hiyo ya majigambo, hali ya ufahari, hali ya kiburi, hali ya riaa, hali ya kutaka kujionesha, lakini pia wawazuilie watu kutokamana na dini ya Allah wasiingie. Haya ni makusudio pia miongoni mwa makusudio ya kutoka kwao.
Mbali ya kwamba wanakwenda kuzuia msafara wao wa bidhaa, lakini pia wametoka kwa shangwe. Wallahu bima ya'maluna muhitun, na Allah subhanahu wa ta'ala bima ya'maluna, kwa yale wayatendayo, muhitun, ni mwenye kuyajua, ameyazunguka yote kwa elimu na kuyaelewa na kuyafahamu. Hapitwi na jambo lolote, hapitwi na jambo lolote subhanahu wa ta'ala. Wanasema ahlul ilmi kwenye kipande hiki, wallahu bima ya'maluna muhit, na Allah ni mjuzi, ameyazunguka yote wayatendayo. Fihi tahadhiru, kwenye hii aya, kwenye kipande hichi kuna tahadhari min ittisafi bihadhihi sifati dhamima, tahadhari, anatahadharishwa Muislamu asije akajipamba kwa sifa hizi mbaya, majigambo, riaa.
Anasema wa fi athnai tariqi, na njiani au katikati ya njia, balaghahum, wakafikiwa na habari, anna Aba Sufyana naja bi'irihi, ya kwamba Abu Sufyani amenusurika, ameokoka, bi'irihi, pamoja na msafara wake ule, minan nabii sallallahu alayhi wasallama, kutokana na mtume sallallahu alayhi wasallam. Fastashara ba'dhum ba'dha, wakashauriana baadhi yao kuwashauri wengine, au wakashauriana wao kwa wao. Fastashara ba'dhum ba'dha, wakashauriana wao kwa wao. Kina nani? Makafiri wa Quraysh. Hal yarji'una au la yarji'una, je, warudi au wasirudi? Kwa maana warudi wapi? Makka. Ametoka Abu Jahal na wenzake kutoka Makka kwenda kumhami Abu Sufyan. Wakajiliwa na habari kwamba Abu Sufyan amenusurika pamoja na ule msafara. Kwa hiyo wakashauriana wao kwa wao, hali yarji'una au la yarji'una, warudi au wasirudi. Faqala Abu Jahl, akasema Abu Jahl, baba la ujinga, wa kana zaimuhum, na yeye ndiye aliyekuwa ni kiongozi wao. Akasemaje Abu Jahl? Akasema wallahi la narji'u, wallahi haturudi, haturudi sisi, hatta naqduma badra, hatta naqduma badra, mpaka tufike katika viwanja vya Badri. Fanuqima alaiha thalathan, tukae hapo siku tatu. Nanharu fiha aljazur, tuchinje hapo ngamia. Wanasqa fiha alkhumur, tunywe hapo pombe. Wataasifu alaina alqiyanu, watuimbie waimbaji. Wataasifu alaina alqiyanu, qiyanu ni wingi wa neno qaina, qainatun mwimbaji, mughannia. Qiyanu ni wingi wa qaina, maana yake watuimbie waimbaji, wanawake wale wa kuimba watuimbie. Watasma'u bina al-arabu, na wasikie kuhusu sisi habari zetu, watusikie Waarabu wengine habari walizozifanya Makuraishi, mpaka Waarabu na makabila ya Kiarabu yasikie, yajue kwamba tumekita hapa kwenye eneo hili la Badri siku tatu, tunachinja mangamia hapa, tunakula wanyama, kunywa pombe zetu hapa, wanawake wanatuimbia, wanacheza. Fala yazaluna yahabunana abada, hawatoacha kuwa Waarabu wengine wanatuogopa sisi milele, wataendelea kutuogopa. Fahadhihi alkalimatu tadullu ala alkibriyai walghatrasa, Maneno haya tadullu, yanajulisha ala alkibriya, juu ya kiburi, walghatarasa, na kujiona na kujinyanyua, wathiqati bilbatil, na kujiamini katika batili, liyudhidha bihi alhaq au liyudhadha bihi alhaq, ili iangushwe haki kupitia batili hiyo. Waltaqaw bin nabii sallallahu alayhi wasallam bihaddihim wa hadidihim, na kweli walikutana na mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nguvu zao na kwa silaha zao, wa kibriyaihim, na kwa kiburi chao, wa batarihim, na majigambo, wa quwwatihim, na nguvu zao. Wakanu ma baina 900 wa 1000, na walikuwa baina ya watu 900 mpaka 1000. Ama nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, ama mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake, fakanu 300 wa bid'ata ashara rajula, walikuwa ni watu 310 na kitu. Waltaqati taifatani, na yakakutana makundi mawili, junudullahi azza wa jalla wa junudu shaitan, jeshi la Allah na jeshi la shaitani. Wa kanat alaqibatu lijunudi llahi azza wa jalla, na ushindi na mwisho mwema, ushindi na mwisho mwema uliwapata wanajeshi wa Allah au jeshi la Allah azza wa jalla ndilo ambalo limepatwa na ushindi. Kutila min Quraish 70 rajulan, waliuawa kwa Makuraishi watu 70, min udhamaihim, katika viongozi wao, wa shurafaihim, na watukufu wao, wa wujahaihim, na viongozi wao. Wa usira minhum 70 rajula, na wakachukuliwa mateka miongoni mwao watu 70. Kwa hivyo wameuawa 70, wakachukuliwa mateka watu 70. Usira. Wa aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 3 ayamin, na akaishi hapo mtume sallallahu alayhi wasallam siku tatu, fi arasati alqitali, katika viwanja vya mapigano hayo, katika vile viwanja vya mapigano. Arasa viwanja au kiwanja, viko vingi arasat. Fi arasati alqitali, katika kiwanja cha mapigano, shapigana washaua, mtume alikaa hapo siku tatu. Kaadatihi, kama ilivyo ada yake na desturi yake, pigana akimaliza hakaa haondoki hapo mpaka siku tatu zipite. Baada alghalabati wadhuhuri, baada ya kushinda. Ghalaba kushinda, wadhuhuri maana yake ni moja. Baada alghalabati wadhuhuri, baada ya kushinda. Wa fil yawmi thalithi rakiba, na siku ya tatu akapanda mnyama wake kwa lengo la kusafiri ya kuondoka hapo. Hata waqafa ala qalibi Badri, mpaka akasimama kukisimamia kisima cha Badri. Qalib, ala qalibi Badri, akasimama mahala palipo kilichopo kisima cha Badri, allati ulqiya fiha, kisima ambacho wametupwa ndani yake, min sanadidi Quraishi, katika vingunge na viongozi vya Makuraishi, 24 rajula, watu 24 walitupwa kwenye kisima hicho mizoga yao. Waqafa ala alqalibi, alisimama kwenye kisima hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anatazama ndani yake, yad'uuhum, akiwa anawaita wale waliotupwa humo, biasmaihim, kupitia majina yao, wa asma'i abaihim, na majina ya baba zao. Yaqul, alikuwa akiita akisema, ya fulan ibn fulan, ewe fulani mtoto wa fulani, hal wajadta ma wa'ada rabbukum haqqan, je, umeyapata humo aliyokuahidini Mola wenu kuwa ni kweli? Inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, hakika mimi nimeyapata yale aliyoniahidi Mola wangu kuwa ni kweli. Katika riwaya ya Sahihi Muslim alikuwa akiwaita kwa majina yao Akisema mathalan, ya Aba Jahli ibn Hisham, ewe baba wa ujinga mtoto wa Hisham. Abu Jahl jina lake ni Amr ibn Hisham, kila akiwa akiitwa Abu Jahl, Mtume akamwita Abu Jahl. Wao walikuwa wakimuita Abu al-Hakam, Mtume akamwita Abu al-Jahl. Ya Aba Jahl ibn Hisham, ewe baba la ujinga mtoto wa Hisham. Alikuwa akimuita ya Umayyatu ibn Khalaf, ya Umayyatu ibn Khalaf, ewe Umayya mtoto wa Khalaf. Ya Utba ibn Rabi'a, ewe Utba mtoto wa Rabi'a. Ya Shayba ibn Rabi'a, ewe Shayba mtoto wa Rabi'a. Hawa ndio ambao waliwaita kwa majina yao, Aba Jahl ibn Hisham na Umayya ibn Khalaf na Utba ibn Rabi'a na Shayba ibn Rabi'a. Na amewataja hawa kwa umaalumu pasina kuwataja wengine, kwa sababu hawa ugomvi kwa mtume kutoka kwa hawa ulikuwa ni mkubwa sana. Walikuwa wanainda kubwa sana na inadi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya fulan ibn fulan, hal wajadta ma wa'ada rabbukum haqqan, inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. Faqalu, wakasema masahaba kumwambia mtume katika mazingira hayo sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, kaifa tukallimu unasan qad jayyafu, inakuwaje unawasemesha watu qad jayyafu, wameshakuwa mizoga, umeoza hapo. Aisaru jiafa, kwa maana wamekuwa jifa. Jifa ni mzoga, wakiwa mizoga ikiwa mingi inaitwa jiaf. Jiaf, wingi wa neno jifatun, jifa mzoga. Mizoga ikiwa mingi jiaf, kwa umoja na wingi, jifatun wa jiaf. Mshairi anasema akitaja neno jifa au jiaf, waman ja'ala al-ghuraba lahu dalila, yeyote atakayemjaalia kunguru kwamba ndiyo muongozaji wake. Amekosa mtu wa kumuongoza akamfanya kunguru ndiyo muongozaji wake, dalili wake, anayemuongoza njia. Waman ja'ala al-ghuraba lahu dalila, na yeyote atakayemjaalia ghurabu, ghurabu ni kunguru, ghurab, atakayemjaalia kunguru kuwa ndiyo muongozaji wake, yamurru bihi ala jiyafil kilabi, atampitisha katika mizoga ya mbwa, atampitisha katika mizoga ya mbwa. Kwa hiyo akienda mtu kwenye mizoga ya mbwa, anaambiwa huyo aliyekuwa akiongozwa na kunguru hakuwa na muongozaji mwema. Angekuwa na muongozaji mwema asingemfikisha huku kwenye mizoga. Mpaka akafika kwenye mizoga alikuwa akiongozwa na asiyestahiki. Anasema, wakasema, ya Rasulullahi, ewe mtume wa Allah, kaifa tukallimu unasa, inawezekanaje unazungumza na watu au unawasemeza watu, kad jayafu, wameshakuwa mizoga hawa, aisaru jiafa, kwa maana wamegeuka kuwa mizoga. Qala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam kuwajibu, ma antum biasma'a lima aqulu minhum, hamkuwa nyinyi ni wenye kusikia zaidi kwa yale niyasemayo mkawashinda hawa. Hawa wananisikia zaidi kuliko nyinyi. Walakinnahum la yastajibuna, lakini wao hawawezi wakajibu, kama kusikia wananisikia. Au qala, au amesema, la yarji'una qawla, hawawezi wakarudisha neno hata moja. Rawahu Muslim kwenye kitabu al-Janna nambari 2874. ثم رجع النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة النبوية، kisha akarudi mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa mtume muntasiran, akiwa ameshinda, walillahi alhamdu.
Na sifa njema zote anastahiki Allah.
Naam, tulisema tuishi hapo. Tuishini hapo. Si ndio? Tutakuja kuendelea baada ya iftari inshallah. Kama vitabu vile vitakuwa havijafika leo, tutaendelea na hiki mpaka kesho inshallah. Vikifika tutaanza vile. Ila kuna matarajio makubwa ya kuendelea na hiki kitabu kwa leo. Wabillahi tawfiq walhamdulillah.